Inna sharra dawabi inda Allah, hakika kinyama kibaya mbele ya Allah. Inna, hakika, sharra dawabi, kinyama kibaya katika kinachotambaa ardhini hapa, inda Allah, mbele ya Allah, alladhina kafaru, basi hakuna isipokuwa ni makafiri. Yani katika wanyama wabaya duniani mbele ya Allah ni makafiri. Inna sharra dawabi inda Allah, hakika wanyama wabaya mbele ya Allah, alladhina kafaru, ni wale waliokufuru. Fahum la yu'minuna, hawa hawaamini hata uambieje, hata uwafanyeje, huamini mtu. Inna sharra dawabi inda Allah, hakika kinyama kibaya katika vinavyotambaa duniani hapa, inda Allah, mbele ya Allah, mbaya wao, alladhina kafaru, ni wale waliokufuru. Fahum la yu'minuna, hawaamini hao. Inna sharra man yadibbu, hakika wabaya katika watambaao, ala al-ardhi, au wanaotembea katika ardhi hapa, humul ladhina kafaru billah, ni wale waliomkataa Allah wa birasulihi, na mtume wake. Fahum la yu'minuna, hawaamini. Walau jaathum kulla aya, hata waletewe aya gani, hata waletee miujiza gani, hawaamini. Kwa nini? Liisrarihim ala alkufri, kwa sababu ya kushikilia kwao ukafiri. Fakataatalat fihim wasailul hidaya, zimekufa kwao njia na taratibu za uongofu. Min aqli, kuanzia akili zao zimekufa kwenye kuongoka, hazipo. Wasam'in wa basri, na basar, na usikivu wao na uoni wao haufanyi kazi, hawawezi kuona. Alladhina, wale ambao ahadta minhum, ulioahidiana nao, ukaekana nao mkataba. Thumma yankudhuna ahadahum, kisha wakatengua mkataba wao. Fi kulli marra, kila wakati mkifunga mkataba wanatengua hao. Wahum la yattaquna, yani hata hawaogopi kabisa. Alladhina vinyama vibaya vyenyewe ni wale ambao ahadta minhum, ulioekeana nao ahadi, mikataba, Mayahudi Thumma yankudhuna ahadahum, kisha wakatengua mikataba yao wakaenda kinyume. Fi kulli marratin, kila mara uliofanya mkataba nao wanatengua. Wa hum la yattaquna, tena hawaogopi lolote katika kutengua mkataba. Ninachokwambia, fa imma tathkafannahum fil harbi, ukija ukikutana nao kwenye vita, fasharrid bihim, wape kibano kibaya sana, iwe ni funzo man khalfahum, kwa wale waliokuwafuata wao. La'allahum yadhakkaruna, wanaweza wakakumbuka wao huko nyuma, wakaona jamani hatari. Usije ukafanya mkataba na waumini ukenda nao kinyume, ina hatari sana. Wape kichapo kizuri sana. Fa imma tathkafannahum, ikitokea ukikutana nao hawa ambao Mayahudi mnafanya mikataba wanatengua kila wakati hao, mukikutana nao kwenye vita, fil harbi, katika vita, fasharrid bihim, yani wape mkongoto wa kubwa sana, iwe ni funzo min khalfihim, kwa watakao kuweko nyuma yao, man khalfahum, kwa waliokuwa nyuma yao, la'allahum yadhakkaruna, ili wapate kukumbuka hawa, iwe ni onyo, waone kule hakwendeki. Alladhina aqadta ma'ahum al-uhuda, wale ambao ulifungamana nao ahadi, walmawathika, na mikataba, kabani Quraidha, kama Mayahudi wa Bani Quraidha. Thumma yanqudhuna ma ahadtum, kisha wakatengua yale mlioahidiana nayo alai juu yake. Fi kulli marra, katika kila wakati mkipanga wanakwenda kinyume. Wa hum la yakhafuna Allah, hawamuogopi hata Allah. Fala yuwafuna biuhudihim, hawatekelezi ahadi zao. Wala yaltazimuna bilmawathiki, wala hawakamatani na ile mikataba almaakhudhatun alaihim, ambayo imechukuliwa kwao. Fa in qabalta ayuha rasul, ukikabiliana nawe mtume, haulai hawa annakidhina liuhudihim, hawa wanaotengua mikataba yao, fil harbi, vitani, fanakil bihim, wape kichapo, ashaddu tankili, kichapo kilichokuwa kibaya sana, hata Yasmaa bidhalika, mpaka wasikie kichapo hicho ghaira wengine, laallahum ya'tabiruna, hawakisikia wengine wenzao kwa kichapo hicho watazingatia na wao bihali mali zao. Fayahabuna, wataogopa kitala kakupambana na wewe. Wa mudhahiratu adaika alaika, na kusaidiana na maadui zako dhidi yako wataacha. Katika mwaka wa 4 na mwaka wa 5 mwaka wa 4 Hijiria, Mtume sallama alifunga mkataba na Banu Nadhiri, Mayahudi wa Banu Nadhiri, kwamba wasipigane na wasimsaidie yoyote ambaye atakwenda kuwapiga wao. Kwa mfano, Waislamu hawatopigana na Banu Nadhiri, na wala akitokezea mtu anakwenda kupigana na Banu Nadhiri, Waislamu hawafazi kuwasaidia hao, bali Waislamu wakawasaidie Banu Nadhiri dhidi ya maadui zao. Na Banu Nadhiri na wao wasipigane na Waislamu wala wasimsaidie yote ambaye awapiga Waislamu, bali ikitokea Waislamu wapigwa, Banu Nadhiri wasimame kuwasaidia Waislamu. Mkataba huo ukafungwa. Tuko pamoja eh? Wakaukatengua mkataba huu. Kuna siku Mtume sallama kenda kutembea pamoja na masahaba zake, baadhi yake wawili watatu, katika miji ya Banu Nadhiri. Basi Banu Nadhiri walikaa kikao, wakapanga mauaji ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatafutwa vijana, wakaambiwa wakae, kuna njia moja iliyokuwa ya mabonde yale magenge magenge, mnajua magenge eh? Akae vijana na pandikizi la jiwe juu, akipita Muhammad wamtupie nalo moja tu wavurugike afilie mbali. Weshapanga hivyo, Allah akamtobolea siri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudi safari, akenda akakushanya jeshi lake. Tuna mkataba, nyie mnapanga mauaji na tuna mkataba. Mtume akenda akapanga jeshi akaleta. Wale wakati walipoona mtume aja na jeshi wakasema, usitutanie Muhammad, wana ngome yao madhubuti sana. Wakenda wakajiingiza kwenye ngome na wana vyakula mle, wakakaa mule. Mtume sallama akawazunguruka kwa muda wa siku 6 kama sijakosea, kaizunguruka ngome. Walipoona Muhammad king'ang'anizi haondoki, atatuua, wenye wao wakenda wakaomba msamaha, wakamwambia Rasulullah, twakuomba turuhusu, tutahama tena, tutahama, uturuhusu tutahama, tuhame na vitu vitakavyobebwa na ngamia tu, vilivyokuwa haviingii kwenye ngamia tuviache, vitakuwa vya kwenu, na tutahama tusibebe silaha hata moja, turuhusu. Mtume akawaruhusu. Ndio wale waliotajwa kwenye Suratul Hashr kama sikosei, aliposema Allah wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, walifikiria kwamba ngome zao zitawazuia, zitawakinga. Faataumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah akawaendea katika hali ambazo hawakuzitarajia. Wakadhafa fi qulubihim ru'ba, akaingiza kwenye nyoyo zao hofu. Baada ya mkataba Mtume akaruhusu haya, hameni na muchukue mnachoweza kubeba tu, kilichokuwa hakiingii kwenye nini mnaacha, na si ruhusa kuondoka na silaha hata ifikayo hivyo. Basi wakahama, lakini kwa chuki zao yuhribuna buyutahum, wakawa wanavunja nyumba zao ili Waislamu si ndo wanahama wahamishwa, wasije wakapata na wakakaa kwenye majumba yetu. Yuhribuna buyutahum biaidihim, wakawa wanavunja majumba yao kwa mikono yao, wa aidil mu'min, na waumini wakawasaidia. Fa'tabiru ya uli albab al-absar la uli al-absar, enyi wenye kuona zingatieni hili. Basi wakahama, wakaenda wakahamia wengine Tabuki kule, wakahamia Tabuki pale. Mtume aliwahamisha wote Banu Nadhir. Ulipofika mwaka wa 5, Mtume sallama anapigana vita ile vita vya Handaki. Basi Bani Quraidha na wao, Bani Quraidha alitoka bwana mmoja, nimemsahau jina, wa Bani Nadhir, akenda kwa Bani Quraidha, akenda akawashajiisha kupigana vita, manake wale walikuwa wanachuki, wamehamishwa mjini kwao bwana. Basi wakenda akawatia kuwashajiisha Banu Quraidha na wao ili wapigane na Mtume, wakati Mtume yuko vitani kwenye vita ya Khandaki. Hapa Mtume alitaka, kwa lugha ya leo nasema alitaka kama kuchanganyikiwa fulani.
Maana vita vya Khandaki, ile vita ilikuwa inaitwa kwa ile vita ya Ahzab. Kwa leo tungesema vita ya dunia, si ndio? Yaani majeshi ya muungano, nchi zote wameungana kupigana na Muhammad, mpaka Mtume akachimbua mahandaki, handaki akaizungurusha Madina ile yote, akaizungurusha mahandaki kwamba maadui wasipite. Halafu huku wanapata taarifa Bani Quraidha nao wanatoka wataka kwenda kuvamia Madina, na wao wameondoka Madina, hawapo. Kuna vita vipi sasa? Wao wako huko kwenye vita, huku wataingia Madina na wao watakuja kuvamia. Mtume akaona da, hawa watakuja kuwavamia, wawapige wake zetu na watoto zetu, tuwafanyaje sasa? Yani Mtume sallama alifika pahala mpaka akataka kufanya sulhu nao juu ya mazao yanayozaliwa Madina. Akawaambia Maansari, bwana we, tupatane nao tufanyane mkataba Bani Quraidha wasije wakati, kwa sababu sisi tunashughulika na vita huku, wataingia watakuja kutupigia watoto na wake zetu. Tufanye nao mkataba kwamba wasije kutupiga, tuwape thuluthi moja ya matunda yatakayotoka Madina. Maansari akamwambia Rasulullah, hatukupingi kwa hilo, kama si wahi, si amri yako hilo. Hawakuyapata matunda yetu wakati si ni makafiri, waje wapate mazao yetu si ni waumini? Hakuna hicho kitu. Basi walipokuwa katika hali hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta wepesi wake, akamtoa mmoja akasilimu, anaitwa Nuaimi bin Mas'udi. Nuaim bin Mas'udi alikuwa kipindi hicho ni kafiri, lakini ni rafiki mkubwa sana wa Makuraishi, lakini pia ni rafiki pia wa Banu Quraidha na ni rafiki wa Banu Nadhir. Huyu bwana katika mazingira magumu kama hayo ya vita ya Mtume sallam, akaja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi nimesilimu sasa hivi, na hawa mabwana hawajui kama mie nishasilimu, na kama unavyojua mimi na wao tuna urafiki mkubwa sana, niambie nikusaidie nini? Kaambia basi saidia. Akaambia mimi cha kukusaidia nitaka nitumie uongo. Akaambia sawa. Basi akawafata Makuraishi akawaambia, sikilizeni nyie, na yule rafiki yao wanamkubali, wenzenu Mayahudi weshajuta kupambana na Muhammad, weshajuta, na wakati wowote sasa hivi wanataka kuwacha vita. Wanasema nyie mmetoka Maka mmekuja kuwagombanisha na Muhammad, wao wako jirani naye hapa Muhammad. Mayahudi pale Madina ndo walipo. Nyie mtakimbia mrudi kwenu Maka, muache wao na magomvi na Muhammad, hawawezi kupambana na Muhammad, weshajuta, hawataki tena kupigana. Du, kule Makureshi wakaanza kuona do, huu mtihani. Ndio ile tanaza fatafshalu, kenda kawatia mizozo. Alipotoka hapo akaenda kwa Mayahudi akawaambia, sikilizeni nyie Mayahudi, wale jamaa Makureishi na wao weshajuta kupigana na Muhammad, tena hawataki tena kupigana, watakuwacheni mkono wakati na watakuwacheni na balaa kubwa hapa, msikubali, ila waiteni kama watataka kupigana wakuhakikishieni kwamba hawatakukimbieni, na ili wasikukimbieni lazima muwe na uhakika, wakupeni watu kama 10 muwe nao muwakamate nyie, kwamba wakitokezea wakikuacheni mkono wakikukimbieni mtakula sahani moja na hawa. Yani akaenda hawa akawatia maneno haya akati haya basi, na alafu akaja akatulia. Lakini ngoma ilikuwa imepangwa ikapangika kweli. Kumaliza kutia maneno yale, Mayahudi wakawaita Makuraishi wakamwambia, bwana mkubwa, sisi hatutakupigana tena mpaka nyie hatukuaminini nyie. Akawa sawa, akaona do yale aliyotuambia inaonekana kweli, ili sisi tupigane sasa tuamini kwamba hamtatuacha mkono, basi mutupe watu wenu wakubwa wakubwa 10 tuwe nao, mukenda kinyume sisi tukakata vichwa hao. Kwa ufupi, hakuna makubaliano, ikawote nkugopana na kukimbia, wakaanza kudhoofika, ikawa Waislamu kazi yao kupiga, wakawapiga shekhe, ikakizaza wakawa wakimbia, mpaka Abu Jahali anawaambia askari, jamani kila mmoja maana usiku, kila mmoja mkamate mkono ili sisi tukakimbiana, sio kajua na wapi, kila mmoja mkamate mkono mwenzake. Tupo Kwa hiyo vita wakashinda. Waliposhinda sasa, Mtume akatoa tangazo pale pale akasema, la yusalliyana ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraidha. Kuna watu watakao hawana adabu sasa, asije akaswali mmoja la asiri leo, ila la asiri kila mmoja akaswali wapi? Bani Quraidha. Maana yake twatoka huku tunakwenda huko sasa. So ametengua na washatengua mkataba. Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia ukiwakuta hawa wape kichapo wajute kuzaliwa. Fasharrid bihim, iwe ni funzo man khalfahum. Na kweli hawa wao ilikuwa afadhali ya Banu Nadhir. Mtume alipokwenda naye akawafuatisha na jeshi, lakini kabla hajenda kule, Mtume yuko kule kwenye handaki, akamtoa sahaba nani huyu Zaidi bin Haritha, akampa askari 300, sijui na msahaba mwingine nimemsahau, akampa askari 200, askari 500 waende Madina kwa ajili ya kufanya kulinda wasije wakapigwa wake zao na watoto wao. Basi Mtume akawafuata na akasema, sitaki askari wengine, nitaka wale wale ambao tulikuja vitani ndio twende wale wale. Walipokwenda na wao wakajitia kwenye ngome yao mbwi, wakajitia kwenye ngome, kwa sababu walikuwa ni watu wana uchumi mzuri kidogo. Akasema na fikira zao, akajua Muhammad na njaa yake atazunguruka, alafu kumbe hajui Muhammad ni king'ang'anizi. Walizunguruka ngome kwa muda wa siku 25 kama sijasahau, hajatoka mtu, hawajaondoka, wako pale pale, wenye wao na wao wakaserenda. Alafu Mtume akaamrisha mitende yao ikatwe. Tupo kata kata mitende, wanaharibiwa uchumi na wao. Maana utabia mtu mwenye uchumi ni shida, umvunjie uchumi wake kwanza. Kata mitende ile, ma qata'tu min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidhnillah waliyukhzi alfasiqin. Wakaanza kuja juu, Muhammad wewe unasema sijui wewe mtume wa Mungu umekuja kuleta islahi, hasa unafanya ufisadi wakata mazao bwana, vipi haya wewe vipi bwana? Allah akaambia hajakata yeye, ma qata'tum min linatin, aliyoikata katika mitende, au taraktumuha, au mengine aliyoibakisha, fa biidhnillah. Allah ndo kamwambia kata. Lengo nini? Waliyukhzia alfasiqina, ili kuwapa khizaya wahuni. Basi nao walipoona balaa sasa huku na mali zateketezwa, nao wakaomba msamaha waruhusiwe na wao, wakamwambia Muhammadi, turuhusu nasi tutahama mjini kama ulivyo mkataba kama Banu Nadhiri. Mtume aliwakatalia akaambia, nyinyi wale niliwaruhusu kuondoka na vyakula wanavyoweza kubeba ila silaha, nyinyi msiondoke na chochote, mnaondoka nyinyi kama nyinyi basi. Wakaondoka. Ni funzo kwa nani? Fasharri bihim min khalfahum, wape kichapo iwe ni funzo kwa watakao kuwa nyuma wanaowasaidia, kwamba sasa iwe mtu akitaka kwenda kupambana na Uislamu ajue hawa jamaa hatari, atakuwa hasomi namba. Wapi? Hakuna hilo funzo. Sisi leo tupo Na kuna wengine Mtume aliwakata vichwa wengi sana, alikata vichwa vyao Mayahudi, alikata vichwa mpaka kukawa kukachimbwa mitaro, damu zapita kwenye mitaro kama vile mvua na maji. Ujue walikatwa vichwa wengi sana wakachimbwa. Kwa leo utaitwa nani? Waislamu wanakatili sana. Ndio Uislamu ulivyosifia Qur'ani, kwamba Waislamu adhillati ala almu'minina, lakini a'izzatin ala alkafir. Yani Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni dhalili sana, lakini hana huruma kwa kafiri. Ruhamau bainahum, ashiddau ala alkufar, lakini ruhamau bainahum tarahum rukaa sujada yabtaghuna fadlan min Allah. Inshallah tuweke hapo, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize.